Niliwaambia lile ni dakio, kwamba maana ya dakio maana yake ni kwamba maji yote yaliyotakiwa yazuiliwe kwenye ule msitu ambao una hizo hekta 9,000 hayatakuwa yaje Bunazi. Lakini kama mnavyojua mwaka jana Bunazi, na hata tunavyoongea sasa hivi, yako majumba bado yana maji na yako maeneo ambayo hayakuwa na maji yana maji. Mimi niwaombe, ninajua, sikiliza, wenye viti, watendaji na nini, huenda ni makosa yalifanyika kule. Shida sio kufanya kosa, kosa ni kufanyaje? Aitikieni bana. Shida sio kufanya kosa, shida ni kufanyaje? Hey. Ifike wakati tuseme inafanya nini? Inatosha. Na nimewaambia jambo zuri sana ambalo lile jambo aliwahusu wale vijana linawahusu viongozi. Wale vijana walishakuja hapa tukakubaliana na wameandika barua, baada ya miezi miwili wanaondoka. Haya yanatoka wapi? Kwa hiyo kuna watu wako nyuma wanaenda bana, hiyo ni nguvu ya soda hiyo, sijui nini. Mimi ningewapa CV yangu katika operation nyingi nilizofanya. Aka kanika operation kadogo tu tutakafanikisha. Mimi nimefanya operation kubwa. Tamko la serikali tulishakaa nao hapa tukakubaliana. Kwanza tuliwaomba ninyi mnasema kuna wengine wawili alisema nina eka 3 na eka 4, sio kwambia sasa una eka 4 tuletee kibali cha wewe kumiliki hizo eka 4. Tuliwapa wiki, mpaka leo hakuna hata mmoja aliyefanya nini? Aliyeleta. Hakuna hata mmoja aliyefanya nini? Kwa maana hiyo sisi tunachosema hiyo miezi miwili tuliyowapa ya kuvuna mazao yao itakapokamilika, au vijana waliovamia wazee kwa vijana na akina mama waliovamia huo msitu wa Bushenya wataondolewa.
Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa kwanza hadi tarehe 30 mwezi wa tatu.
Kwa hiyo sasa watatoka tatu.
Lakini kumbe shida inayotusumbua Mheshimiwa Mwenyekiti ni tamaa ya viongozi hawa kualika makundi ya watu kuja kuvamia msitu kwa kupewa shilingi 200,000, na mikataba iko ofisini kwangu ninayo. Wameuza kwa 200,000, 500,000, 100,000 na zaidi, wakaenda na wakaweka uongozi, wameweka viongozi kule, kuna mabalozi ndani ya msitu. Na taarifa hapa imeeleza kinaga ubaga kabisa kwamba huo msitu hauitwi msitu wa Ngando wala wa kitongoji cha Ibaga au Kibanga, hauitwi hivyo. Lakini kuna viongozi wa kijiji cha Ngando ambao wametengeneza kitongoji cha Kibanga ndani ya msitu wakawapa na ubalozi. Ili halikubaliki. Wananchi walioko kule ndani ya ule msitu hawatambuliki na sheria zetu za serikali za mitaa, kwa sababu ili utambulike lazima kijiji kianzishwe kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Rais hajaanzisha kijiji Bushenya.
Halmashauri ya wilaya Misenyi ndio miliki wa msitu. Ule msitu ni wa halmashauri, sio wa kijiji. Ndio maana hata una jina la kijiji, sio wa Bubale, sio wa Bieju, sio wa Buyamtemba wala Bubale. Ni msitu unaomilikiwa na halmashauri. Kwa hiyo kwa kuwa huo msitu unamilikiwa na halmashauri na baraza la madiwani ndio wasimamizi wa mali zote za halmashauri, kwa hiyo wamekuwa wakifanya mikutano mbalimbali na wakiwa wakielekeza wale wavamizi waondolewe. Sasa cha kusikitisha, mgogoro huu unasababishwa na baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa ambao sio waaminifu. Wenyekiti wa vijiji na wa vitongoji wamekuwa wakikatia watu wakiwauzia mashamba. Ndio maana hata tukiwa tunafanya shughuli zetu za kiuhifadhi, tukienda kule Bushenya, wakati mwingine tukiomba kwenda na viongozi wanakuwa hawaendi, kwa maana wanafikiria watamwangaliaje usoni mtu ambaye tayari wameshamuuzia maeneo. Kwa hiyo viongozi hao watachukuliwa hatua za kisheria.
Tukiri kuwa kweli ule msitu tunakoelekea tunaupoteza, na wanaosababisha kuupoteza inawezekana wamo miongoni mwetu baadhi ya viongozi. Nina imani kuwa wale watu wanaokuja mle lazima wana mtu anaowaelekeza kuwa katika eneo hili kati ya viongozi husika. Lakini msitu wa Bushenya, sisi kama waheshimiwa madiwani tulishakaa tukaangalia kwa nini unapotea wakati na viongozi tupo. Hekta 9,000 sasa hivi zimebaki hekta 5,000. Ni hasara kubwa, ni hasara kubwa. Watendaji wapo kata, vijiji, mwenyekiti, Kuanzia leo hii kama kutakuwepo wafugaji walioko katika eneo lile, kuanzia leo hii niombe mkurugenzi, mipaka kama ionekani ioneshwe, ili kila mmoja awe anajua kuwa mpaka wa msitu wa Bushenyi ni hapa na kijiji ni hapa, ili iwe ni marufuku mifugo kuenda katika ardhi au eneo la Bushenyi.
Pale kuna wavamizi. Wakati nimeingia madarakani, ule upande wa Bubale kulikuwa na watu wengi sana, wengi sana, mpaka hata na bendera za Chama cha Mapinduzi zilikuwa zinapepea. Hata michango ile michango ya, nakumbuka tulikuwa tunajenga sekondari, michango walikuwa wanaileta. Baada ya hapo ndipo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dennis Mwila alifika kule na kufukuza watu na kusema kwamba hili ni eneo la hifadhi. Hili jambo nchi yetu inaishi, tunaishi kwenye nchi yetu kwa kufuata kanuni na sheria za nchi yetu, na hakuna ambaye anaweza akakataa au akapinga sheria za nchi yake. Naomba serikali hii ya wilaya, kama waliweza kuzembea kipindi hicho kuwaondoa hawa watu, sasa naona sheria itumike, ifike pale. Ni nchi yetu, walioko pale ni Watanzania, hakuna atakayezidi nguvu sheria. Sheria ya ardhi ifike pale, sheria wanaohusika na misitu kwa ajili ya kulinda msitu na wao wafike pale. Sasa sheria ituongoze tupate amani, maana hiki changu na huyu changu, halafu wanafukuzwa, kesho wanarudi. Mwisho wa mwisho tutakuja kupata sintofahamu kwa sababu ya kitu kidogo.
Taratibu zimefanyika. Kuna watu ambao mpaka wamelipa risiti wanazo, zimetoka halmashauri, wanazo wao wenyewe kwa kulipia ile ardhi. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikaongea mengi kwamba walivamia au waliwekwa kihalali ama wako halali, mpaka wao watamke hilo kwamba wamevamia au hawajavamia. Lakini ili swala hili liwe katika msimamo ulio mzuri, sisi Ngando tungepatiwa mpaka na maombi yetu yangekubaliwa, sisi tungeulinda hata sisi, hata kama wao wasingekuja.